Yetu sahihi. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo Baba liwe? Kwa sauti yako mwambie Yesu, tazama, wewe ni Bwana. Kwa sauti yako mwambie Bwana, Mungu wa wote, wa wote, wote. Kwa sauti yako mwambie Bwana, wewe kuna neno. Paza sauti yako kwa mtukufu, mwambie Yesu lolote. Hey, Baba usilo. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana kwa sauti, mwambie tena Yesu, mwambie Bwana. Hey, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, wenye mwili. Hey, kuna neno, je, kuna neno gumu lolote? Hey, Baba usilo, Yesu usilo. Je, kuna neno? Oh, je, kuna sikia kwa sauti. Kuna neno, kuna neno, kuna neno, Baba usilo. Kwa sauti yako mwambie Baba usilo, usilo. Kuna neno, kuna neno, kuna neno. Nataka sikia sauti yako, mwambie Bwana, makofi na Yesu kwa sauti kuu. Mwambie Yesu kwa sauti kuu. Baba usiloliweza, usiloliweza. Mwambie tena Yesu. Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno? Baba usilo.
Jina naitwa Ruthi. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Na kumshukuru Mungu kwa sababu hii nimeombewa, nimepona.
Sasa hivi tumbo halikusumbui tena,
Haisumbui tena, nimepona kabisa.
umepona kabisa. Tumbo limekusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka mingi sana.
Kwa miaka mingi. Tangu ufike hapo ni muda gani?
Sijafikisha wiki.
Hata mwezi haujafika, lakini Yesu amekutendea na walikuombea na umepona.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akubariki sana. Amen.
Jumapili nilipokea tisheti, siku ile ile ya tisheti nikamshukuru Mungu sana, nikafika nyumbani nikapika, mara kidogo kuna mtu kaja, natakiwa Kariakoo kafanye kazi ya kuuza duka, lakini namshukuru Mungu nilianza Jumatatu kazi mpaka leo naendelea vizuri.
Wapi Kariakoo? Kwa hiyo kazi umepata Kariakoo mama, sio Manzese, Kariakoo.
Ndiyo, Kariakoo.
Habari ndio hiyo. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo t-shirt aliyochukua ina upako si kawaida. Mungu ameanza kutenda mambo makubwa. Mungu akubariki sana mama. Amen.
Majina naitwa Elizabeth Tadei, natokea Gongo la Mboto.
Ndiyo.
Kumbuka na siku nilifanyiwa tiba hapa mimi mwenyewe, nikajitibia mimi mwenyewe na baadaye nikapatiwa skani. Namshukuru Mungu hilo tatizo naendelea vizuri na sina tatizo. Lingine ni kwao na mwanangu anakaa Ifakara, ni nesi. Sasa kwa ghafla tu akawa anaumwa kichwa, hana raha, kazi hafanyi, wakampa likizo la wiki 3. Kumpa likizo la wiki 3, likizo moja, wiki ya kwanza ile kaimalizia kule kule kutokana na hali yake ile hajiwezi. Wiki iliyofuata akaja nyumbani. Alipofika nyumbani akaniambia, mama, mimi ni mgonjwa sana, naumwa kichwa, kwa kweli sijielewi, hata kazini sifanyi kazi, kwa hiyo hapa nimepewa likizo. Akasema sasa hapa unaniambia? Akasema mama, yani mimi hapa nimekuja ili nipate huduma tu kutoka kwako wewe mzazi. Nikasema haina shida mwanangu. Abaki amekaa. Jumapili ile siku ya birthday nikaja kanisani.
Nilipokuja hapa kanisani, katika ile kuchukua mafuta ile ilikuwa hapo ndo siku ilikuwa Jumapili ile kuchukua mafuta asubuhi. Ilikuwa Jumapili asubuhi kuchukua baraka zile za asubuhi mafuta kwa nabii. Moyoni mwangu nikasema mafuta haya na upako huu unayechukua hapa, nitakaporudi nyumbani sitonawa maji. Ile nikipita tu, kitendo cha kwanza namshika mwanangu na nenea maneno kichwa, kama kuna ubaya ulifanyika basi Mungu aweze kumfungua. Kweli mimi niliporudi nyumbani nimefika kama saa 2 usiku. Nilipofika saa 2 nimekuta amelala, nikamuita baba, akaitika. Alipofika tu ghafla tu nikamshika kichwa, nikamnenea maneno ambayo niliyomtamkia, nikasema kama hiki kitu kilifanyiwa na mazingira huko kazini, basi naomba Mungu mponye huyu binti. Akaniuliza, kwani mama ndivyo ulivyoambia? Nikasema ni mimi mwenyewe ndivyo nilivyojisikia kufanya hivi. Kwa hiyo na Mungu ameshakuponya. Kweli nikamwacha kaingia ndani, mimi nikaenda zangu. Asubuhi namuuliza, vipi umeamkaje? Akasema mama, siumwi kitu. Hapa ni mzima. Hivi sasa hivi najiandaa. Kazini. Nikasema Mungu ulionitendea mimi madhabahuni na umemtendea mwanangu, basi Jumapili ikifika nitaenda kutoa ushuhuda. Kwa hiyo ndio natoa ushuhuda ni huo Mungu alionitendea.
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri na sasa hivi yuko kwenye mpango wa kurudi tena kazini.
Ulichukua tu mafuta ukapaka kichwa.
Hamna, yaani ile mikono tu nilipofanya hivi kwa nabii na mimi nikasema sitonawa maji nikipita. Nilipofika tu nikamshika kichwani.
Aisee. Akia nani?
Basi
Kwa hiyo kusalimia mtu njiani umeguswa. Mama, naomba nikuulize swali. Kuna watu waamini hiki anachofanya nabii hapa. Wewe tayari alishakufanyia skani. Baada ya kufanyia skani, nabii aliona nini kwako?
aliniambia kwamba lakini kwa kweli, lakini nahisi alitamka neno kusema kwamba mirija imeziba. Ndio nilichokisikia wakati nimelala pale ya kufanyiwa skani.
Wewe baada ya skani alikufanyia nini kingine?
Hajanifanyia chochote.
Hajakufanyia operation?
Bado.
Bado. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kutenda mambo makubwa.
Amen. Amen.
Amen.
Naitwa Agatha Filipo Komba.
Ndio.
Nimekuja hapa mbele yenu kumshukuru Mungu na ninashuhudia mambo mengi sana tangia nianze kusali hapa. Yaani nikasema nimekaa pale, kwa nafsi inaniambia nenda. Hata kwa hiki Mungu alichokutendea basi nenda kamshukuru.
Ndio.
Jamani vijana mpo? Jamani Mungu yupo hapa jamani. Mungu anavinyakia kwa kweli anatenda jamani. Natamani kulia.
Sema sema tu.
Nilikuwa natangia mwaka jana, nahisi wengi wananifahamu hapa.
Ndio.
Nilikuwa nasoma. Bahati nzuri nikapata safari ya kwenda field Zanzibar.
Ndio.
Nilipofika Zanzibar sasa, wakati naanza kazi mazoezi, tupo kazini, hali ikaanza kubadilika. Ghafla nikaanza kujisikia yani naumwa. Nikiingia kazini siwezi kufanya kazi, kwamba naishiwa nguvu afu naona kiza, yani ni hali kwa pressure, so pressure. Umeona, ikabidi niende hospitali. Nilipoenda hospitali wakaniambia bwana una UTI, una malaria. Nikaanza kutumia dawa, lakini kadri ninavyozidi kutumia dawa jamani, nilikuwa nazidiwa. Baada ya pale hali ikazidi kuwa mbaya. Baadaye sasa nikasema hapana, nafsi yangu kila nikilala usiku, jamani nashuhudia, kila nikilala usiku nikasema hapana, Agatha rudi nyumbani, nyumbani ni wapi? Ni hapa. Basi sasa yani nikawa make pale juu shetani naye ana njia zake. Watu pale wakaanza kupinga, sema hapana, inabidi usiondoke nyumbani, inabidi usirudi bara. Mpaka nitibiwe kule. Basi mwisho wa siku leo nikawa nikasema hapana, leo lazima niondoke. Nikampigia baba simu, baba mimi nataka niondoke. Akasema sawa, babangu akakubali. Nikamwambia baba, ile nataka niondoke, nikifika Dar es Salaam sitaki kwenda hospitali, sitaki kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya kanisani kwa Nabii Nyakia basi.
Ndio.
Akasema mimi mwanangu sina kipingamizi kwa hilo, kwa jinsi unavyojisikia. Basi mwisho wa siku sasa pale manager pale akasema Agatha, kama unataka kuondoka tujisikilizie tu hadi. Akasema hapana manager, mimi naomba niondoke, maana nilikuwa na hali mbaya kiasi kwamba nilikuwa nikitembea hapa na hapa siwezi. Basi sasa wakati naenda bandarini, sio akanichukulia gari mpaka bandari yangu ilikuwa sio nzuri. Nimefika bandarini sina hali, yani sijiwezi. Nimefikia mpaka ninasukuma kwenye nini ile wheelchair. Yes, wheelchair.
Wiki.
Yaani naenda chooni, rafiki yangu ndo ananisupport, anasema huyu mtu hawezi hata kufika sehemu yoyote.
Ndio.
Nesi wa pale, maana pale kuna wahudumu pale bandarini. Akaniambia dada, Inaweza kuwa Mungu leo hataki wewe usafiri. Hebu baki hapa. Akasema hapana, mimi ni mbishi jamani. Nikamwambia jamani, hapana, mimi lazima niondoke leo. Nafsi yangu nataka niondoke leo. Akasema hapana, unaonekana pressure imeshuka. Nashangaa pressure nimepata wapi? Basi mwisho wa siku pale ikabidi turudi pale, wakampigia manager tena kuja kuchukua gari nyingine, wakanipeleka Mnazi Mmoja, hospitali kubwa ya Zanzibar. Waliponipeleka kule nikalazwa wodi ambayo jamani kuna wagonjwa humu wa kansa, kuna wagonjwa wa sukari, wagonjwa makubwa makubwa. Nikaja pale kufanyiwa nani matibabu, lakini hali yangu ilikuwa bado. Nikakaa kama nikapumzishwa kama siku 3-4. Nikarudishwa wapi? Nikarudishwa tena hotelini. Niliporudishwa hotelini, basi nikamwambia mimi hapana, nikamwambia mkuu wangu wa kitengo, mimi naomba niondoke nyumbani. Baada akasema basi sawa, kwa kuwa umefika hapa haina shida, wakaniruhusu. Siku hiyo sikutaka kuchelewa. Nikaondoka zangu. Nimefika huku Dar es Salaam. Nimefika nikawa nimempigia dadangu Esther. Kabla dada Esther mimi na moja mbili tatu nne. Akasema sawa, njoo kanisani. Basi sikuenda jamani sehemu nyingine yote. Nikafika hapa nikawaambia wahudumu hapa, wakaniombea. Akasema bali ya hiyo kama hujaondoka upate mafuta package hii.
Ndio. Ndio.
Akasema sawa, haina shida.
Ndio.
Basi mwisho wa siku yani sikukaa sana, nikaa kama siku mbili, yani kuna siku mbili tu yani za kuweka hapa. Lakini akasema hapana, lazima nafsi yangu niridhishe, moyo wangu ninachohitaji nikipate. Basi siku naondoka, bahati nzuri Dar es Salaam tukakutana naye kule, kabla naondoka sasa, kabla bandarini nikakutana naye akanipa baadhi ya mafuta, akasema nenda tumia hivi na hivi na hivi. Nikaanza kutumia, nikaweka kwenye mafuta yangu. Of course kila nikinywa maji lazima niweke mafuta na ninaomba, nasema Mungu nisaidie. Yaani huwezi amini ile hali ya kujisikia kazini kwamba giza, ni kuishiwa nguvu, yani sifanyi kazi, ikakata kabisa jamani.
Ndio. Ndio.
Yaani namshukuru Mungu kwa hiyo.
Sasa hivi uko vizuri.
Yaani ninaponiona hapa, ndio maana hapana. Maana kuna watu kumbe kuna vita. Yaani sasa Mungu akaanza kunionyesha ni nani alikuwa mbaya wako. Yaani sasa yule alikuwa mbaya wangu sio, yaani akaanza kuunguliwa pale mpaka namuonea huruma.
Hapo. Ndio.
Yaani mpaka namuonea huruma. Basi namshukuru Mungu mpaka nimerudi ni mzima.
Amina. Wa afya njema.
Yes, yaani ni mzima kabisa.
Na kweli unaonekana. Uko fiti mama, tunaona. Amen. Amen. Pigia